Mengi yanazidi kutokea na vingi vinazidi kujiri hapa katika klabu yetu Young Africans, na pengine huenda ndio ikawa inafanya kuwa klabu yenye mvuto zaidi barani Afrika. Yes, mengi ambayo yanaendelea kutokea ikiwemo tayari tumekwisha anza kutambulisha wachezaji wetu wapya. Mbali na hapo, tumeonyesha wachezaji ambao tumeongezea mkataba. Nikikumbusha, tumeanza na Musa Bala Conte, lakini pia Offen Chikola, huku tukimtangaza Mudathir Yahya Abbas Zanzibar Greatest kuongeza mkataba kuanzia sasa mpaka 2027. Na hii ni episode ya pili ya TT TransferTalk. Karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Yes, kutokea hapo utakuwa nami Alwatan Abdulaziz. Sisi TransferTalk tunadhaminiwa na GSM Beverage na mezani ninayo hapa G Boost. Nitapohitaji energy utaniona nikinywa hapa, lakini maji ya GSM nayo yapo hapa kwenye meza yangu na GSM Cola ipo hapa. Miongoni mwa stori kubwa leo hii ni uwepo wa rais wa takwimu. Narudia tena, rais wa takwimu yuko hapa kwa ajili ya kutupa takwimu za Mudathir Yahya Anwar Bide.
Yes.
Karibu sana kwenye TransferTalk ndugu yangu. Uko vizuri?
Shukran sana. Alhamdulillah.
Wape wa Tanzania takwimu za Mudathir Yahya Abbas.
Yeah, ni mmoja wa wachezaji wazuri sana Tanzania na ningeshangaa sana kama kwa nyakati alionayo hivi sasa angekuwa ameachana na Young Africans, kwa sababu kupata aina ile ya wachezaji kwa Tanzania, mchezaji local sio kazi rahisi. Tumeona viungo wengi, lakini kwa energy ambayo anayo Mudathir, amekuwa anatoa vitu vya ziada zaidi katika game yake. Na ukiangalia kuna Mudathir wawili. Kuna Mudathir wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Mudathir wa Champions League. Tunaongelea CAF Champions League.
Champions League. Naam.
Wanaweza kawa sawa, lakini wa CAF Champions League kidogo anakuaga kama amewaka zaidi kutokana na uzito wa game na anataka kuonesha zaidi, lakini nilikuwa naangalia takwimu zake katika makundi aliyoshiriki Yanga msimu uliopita wa 2024 2025.
Amewaka zaidi.
Ni mchezaji ambaye sawa Yanga hawakuenda zaidi ya makundi, lakini kwa yeye alichokitoa kinaendana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa kuongezewa contract na hivyo. Ukimwangalia, ukimtoa, alikuwa na rating nzuri sana katika michezo yake ya CAF Champions League akiwa na 6.79, ambaye anaongoza ni Imam Ashur wa Al Ahly akiwa na 7.9.
Al Ahly. Naam.
Kwa unaweza kaona jinsi gani ratio sio kubwa sana. Na hii kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho anakiproduce ndani ya uwanja. Na ni mchezaji wa aina gani? Ni ukimwangalia ni box to box midfielder.
Naam.
Unamkuta juu anaenda kuongeza namba, lakini unamkuta chini kuja kusaidia kwenye kuzuia. Ukiangalia katika rekodi za CAF au kanuni za CAF, nini takwimu za CAF,
Naam.
kwenye upande wa ushambuliaji kidogo alikuwa chini msimu huu tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita aliwaka sana kwenye eneo hili, lakini kwenye msimu huu shot on target alikuwa nazo mbili tu katika hii na zenye accuracy ya 12.5. Sawa, ubora. Lakini pia kwa dakika 90, hizo ni za dakika 90, ratio ya dakika 90 naiongelea, sio kwa ujumla, ratio ya dakika 90 maana yake percentage ya dakika 90 kwa mchezo anakupa nini Mudathir Yahya.
Dakika 90 ndio. So kwa ujumla
Lakini ana wastani wa kupiga pasi 37 kwa kila mchezo. Hiyo ni CAF Champions League.
CAF Champions League.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona si playmaker, lakini ni mchezaji ambaye anakuoffer kukaa na mpira na kuassist kwa wengine, kwamba kishakaba kikuachia basi unamkuta either anafanya run au ametulia kuweza kuangalia jinsi gani ya kuendelea na game. Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la na ubora wa pasi zake ni asilimia 73.2. Kwa hiyo unaweza kuona ni above 50. Kwa hiyo zinafika kwa uhakika.
Above 50. Pakubwa sana hapo.
Yes. Lakini ukiangalia kwenye ku create nafasi, alitengeneza nafasi tatu tu msimu huu na kwa ratio ya 0.6 per game, na pia ana uwezo wa kupiga mipira mirefu, japo ukiangalia Mudathir hafanyagi long ball za pigi nyingi sana kutokana na aina ya mchezo anaocheza, kikaba kiachia kwa labda kwa Azizi, kwa kina Pacome, kuna nani, na kwa rahisi yeye kuseto. Na alipiga Jumla ya long balls ilikuwa ni ana wastani wa 1.9 kwa mchezo. Let's say mbili. Anaweza kupiga long balls mbili kwa mchezo kwa ubora wa asilimia 52.6 kwa kuweza kufika hiyo. Hiyo naongelea CAF kwanza, sijaja kwenye yes, kwenye VPL, kwenye NBC Premier League.
Katika kila mchezo. Naam. Naam.
Lakini ukija kwenye kukokota mpira, hafanyi hivyo mara nyingi. Lakini once akifanya anakuwa na accuracy kubwa sana. Ana wastani wa dribble moja kukota na kufanikiwa kwa mchezo. Lakini naye unamuona, huwezi kumuona vile anavyofanya Pacome na watu wengine, no, no, no. Yeye ni mtu wa kuseto, akikokota ni mara chache, lakini akisha nani anafanya kwa uhakika.
Lakini akifanya anafanikiwa.
Yes, kwa wastani wa asilimia 74.1.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Above 50 tena. Okay.
Na no, hii ni 77.8. Lakini sasa tukija kwenye eneo ambalo amekuwa akilifanya kwa uzuri, ambalo sasa ndo unaweza kusema huyu ni Mudathir Yahya ambaye tunamfahamu. Eneo la kwanza ni interception, kwenda kuharibu mipango ya wapinzani.
Eneo lake mama.
Hiyo anaikuwa anafanya interception wastani 5 kwa mchezo, ni nyingi sana. Sawa, eh? Kwa sababu ana tanki zuri la kuweza kufanya akimbie maeneo mengi, unaona kabisa anaweza kwa na hizi interception hizi zinafanya hata back four huku nyuma wanakuwa wako safe zaidi, kwa sababu anaharibu mipango akiwa juu zaidi. Lakini kwenye eneo lingine la kufanya clearance, ana wastani wa clearance moja kwa mchezo kwenda kusaidia kuondoa hatari
Kwenye lango lake.
kwenye ulinzi. Lakini pia kuna takwimu moja ambayo watu wengi hawaizingatii, kushinda umiliki wa mpira katika robo tatu ya uwanja. Tayari mmeshaenda juu wote, mmepoteza mali kule juu. Sawa. Amekuwa akifanya hivyo mara 3.3 kwa mchezo.
Okay.
Sawa, kwamba mmeshapoteza kule kule juu, anaiba mali na mnaanza tena mipango huko huko. Kwa hiyo ndio Mudathir ambaye unaweza kumuona. Lakini pia ana wastani wa kufanya faulo 2.5. Lakini wastani huo ukipiga mara mechi na amekosa yellow card hata moja katika makundi. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu fulani clean kwamba anafanya tactical foul ambazo refa haoni sababu ya kumpa yellow card, na ndio maana unaweza kuona ni aina ya kiungo ambaye anapambana, lakini ndani ya dakika 90 au ndani mpaka msimu unaisha huwezi kuona na red card na yellow card zinakuwa chache. Kwa nini? Kwa sababu anafanya vitu kwa wakati. Kwa hiyo hizi nimezichukua ni kwa upande wa CAF Champions League kwenye makundi.
Mudathir Yahya wa Champions League huyo.
Yes, Mudathir Yahya basi. Lakini ukija kwenye NBC Premier League ni mchezaji ambaye kutokana na timu aliyopo mara nyingi unakuta Yanga iko juu ya timu nyingine. Tuseme mara zote, sikumbuki lini Yanga amekuwa chini ya possession kwa mchezo kwa dhidi ya timu yoyote ya ligi ya Tanzania.
Naam.
Sikumbuki mara mwisho ilikuwa lini. Lakini kutokana na hicho kinamfanya pia na yeye aweze kwenda kuongeza majukumu, kufanya majukumu mengine ambayo hata asipoyafanya huwezi kulaumu.
Yeah.
Anamaliza msimu akiwa na goli 7, tofauti na msimu uliopita alikuwa na goli nyingi zaidi.
Ndio.
Ana goli 7 kwa maana gani? Amefunga goli 3, ameassist goli 4. Kwa maana hiyo ana uwezo wa kwenda kuongeza namba ya washambuliaji katika wakati Yanga inafanya build up kwenda kushambulia.
Ndio.
Na uzuri wake, anachonifurahisha mimi, anakuwa ni mkimbiaji wa tatu.
Third man runner.
Kivipi? Yes. Yani wakati mpira nao kiungo mwingine, yeye tayari ashafanya safari kuelekea kwenye boksi. Unakuja kumkuta pale kaongezeka, na ndio maana unashangaa ame pop up sehemu ambayo huamini na anaweka goli, na sometimes magoli yake mengi alikuwa anaipa Yanga alama 3 katika misimu yake.
Ndio.
Kama msimu uliopita ni magoli kama 6 7, unaona no, matatu manne yalipa Yanga alama 3, na hizo ametokea nyuma au dakika za jioni, kwa sababu ana uwezo wa kuingia kwenye boksi na kufanya impact na klabu ikanufaika naye. Lakini ukiacha na hiyo, ana wastani wa kufanya duels, kugombania mipira ya juu 9 kwa mchezo, lakini mipira ya chini anaweza kupokonya mpaka mara 22.
Okay. Mudathir Yahya basi huyo.
Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo unajua duels zilivyo. Mnagombania mpira mimi na wewe.
Yeah.
Sawa, either ni 50-50 au ni mpira ambao unao mimi nakuja kuupokonya.
Nakuja kuchukua.
Sawa, katika ligi ya msimu huu kafanya mara 22 kwenda kufanya hizo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye anakuofa. Timu yake inaweza kawa juu kimchezo, lakini bado unaona akipambana. Kuna takwimu moja ya kawaida lakini imenishangaza. Mpaka msimu unaisha Mudathir Yahya amefanya faulo 56.
Ndio.
56 faulo, lakini ana yellow card 4 tu katika michezo yake 20 na ngapi? 27 aliyocheza.
27.
Lakini pia hana red card. Kwa hiyo unaweza kaona ni mchezaji ambaye anapatikana muda wote, na tunashukuru injuries zinakuwa hazipo, hazimkabili mara kwa mara.
Hana. Hazipo.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye timu anahitajika. Inawezekana sio naimbwa sana, lakini mwalimu akiangalia kikosi chake, akiangalia work rate yake mazoezini, akiangalia work rate yake uwanjani, mchezaji ambaye unaweza ukamuona mara zote anapatikana kwenye kikosi. Na ndio maana unaona walimu wangapi wamepita Yanga. Si kwa bahati mbaya, sio kama anapendelewa. Gamondi amekuja, Mudathiri alikuwa first 11.
Amecheza Mudathiri. Ramovic, Mudathiri amecheza.
First 11, Miludi yuko kwenye first 11.
Yuko kwenye first 11.
Si kwa bahati mbaya au anapendelewa, ni kwa sababu ya kile ambacho anakiofa.
Ana kiofa.
Na hapo nilikuwa natafuta takwimu yake ya uwezo wake wa kukimbia kilomita ngapi ndani ya uwanja, hiyo sijafanikiwa kuipata, lakini natamani niipate kwenye zile tracking device, inaweza ikanipa picture nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga kuweza kumuongezea mkataba Mudathiri ni kitu sahihi, kwa sababu kwanza anakupa energy, lakini pia kile kitu ambacho Yanga labda wangechukua kutoka nje, yeye anakuofa na akiwa mchezaji wa ndani. Kwa hiyo namba ile ya watu 12 kutoka nje tayari anakuwa ameikava, lakini ni mchezaji ambaye anapatikana muda wote, mchezaji ambaye anakimbia kwenye box anaongezeka, ni mchezaji ambaye anafunga, ana assist, anakaba.
Anakofa.
Kwa hiyo kwangu mimi ni complete package ndani ya Yanga, ndani ya Taifa Stars.
Kikosi cha Young Africans.
Kwa hiyo hongereni sana bwana, kwa sababu tetesi zilikuwa nyingi, ingewezekana watu wangemnyakua bwana.
Mimi nikushukuru sana rais wa takwimu. Hatimaye ameendelea kubaki katika kikosi cha Young Africans.
Yes.
Nikushukuru sana rais wa takwimu, na wewe ambaye unatazama kuanzia sasa, hii ni TT TransferTalk na tayari umekwisha mjua Mudathir Yahya, na bila shaka umepata kujua sababu ya Mudathir Yahya basi kubaki katika kikosi cha Young Africans. Mengi kuhusu Mudathir Yahya tutadiscuss hapa, lakini kumbuka kuna ingizo jipya la Offen Chikola. Haya tunakwenda kuyazungumza mara baada ya kupumzika kidogo, kisha tutarejea kutokea hapa. Mwendo ni ule ule mwananchi, ukisikia kiu, suluhisho lako linalokuja kichwani ni hili moja tu, ni maji ya GSM, kama ambavyo Alwatan hivi sasa nayaweka kwenye kinywa changu. Baada ya hapo, bahati kubwa iliyoje katika TransferTalk leo, tayari tumekwisha mtangaza Offen Chikola, mchezaji ambaye tumemsajili kutoka Tabora United, na leo tunayo exclusive interview na Offen Chikola hapa hapa. Karibu uweze kusikia hiki ambacho kinajiri hivi sasa. Offen Mwamba Chikola. Karibu sana Young Africans.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha TransferTalk.
Asante sana, nashukuru.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Niambie Offen, unajisikiaje? Raha kiasi gani? Faraja uliokuwa nayo kuivaa jezi ya Young Africans?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana na ni furaha kubwa sana leo hii mimi kuvaa jezi ya Young African kwa sababu ni ndoto ya kila mchezaji wa Tanzania na nje ya Tanzania siku moja kuwakilisha au kuvaa nembo ya Young Africa. Kwa ni furaha kubwa sana kwangu.
Ni furaha kubwa kwako na ni ndoto ya kila mchezaji kucheza katika timu kubwa kama Young Africans.
Ndio.
Yanga imekuwa na mafanikio makubwa hasa msimu huu, makombe matano kwenye kabati la Young Africans. Kujiunga na timu ambayo ina mafanikio makubwa kama haya, wewe kama mchezaji, ambition yako una feel vipi? Pengine kuna pressure ukisema nitakwenda kuongeza kitu kimoja pale?
Mpaka nimesajiliwa ina maana uongozi wa timu umeona kwamba kuna kitu naweza kukiongeza kwenye timu.
Naam.
Binafsi na mimi nachukua hii kama ni fursa na nina hali ya kwenda kuipambania klabu kwa sababu nilikuwa kwenye ligi, wote mnanifahamu, ligi ambao Yanga nao walikuwemo.
Ndio.
Kwa hiyo naitambua Yanga ilivyo, natambua kwamba ni timu ambayo ina wachezaji wazuri na wachezaji bora wakubwa. Kwa hiyo mimi siangalii ubora wa wenzangu, lakini na imani katika ubora nilokuwa nao kuna kitu naenda kuongeza kwenye timu. Kwa hiyo nipo tayari kushirikiana na wenzangu, yeyote atakayekuwepo tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze Kuifanikisha klabu malengo yake zaidi na zaidi.
Inshallah. Nimependa hapa unapojibu kwa confidence kubwa, kwa kujiamini. Mchezaji mkubwa lazima awe na uwezo pia wa kujiamini. Pengine hii ndio sababu ya kufunga wewe magoli mengi kwenye ligi msimu uliopita, na naweza kupata nafasi ya kufahamu magoli uliofunga bora kwako wewe, unaweza ukalichagua lipi?
Magoli mengi yalikuwa mazuri, ya magoli mengi yalikuwa mazuri, lakini chague mangapi sasa? Moja, mawili, matatu.
Tufanye matatu.
Goli la kwanza ni mechi dhidi ya Kagera Sugar, ilikuwa ugenini. Ni mechi ilikuwa ngumu. Kwa goli lile nilofunga na imani ilikuwa goli bora miongoni mwa magoli nilofunga.
Ndio.
Lakini la pili ni mechi ya dhidi ya KMC. Dhidi ya KMC ilikuwa ugenini nao, nilifunga goli la pili.
Yeah.
Na ni goli zuri kama unaweza kulifuatilia, ilikuwa goli zuri.
Goli zuri hata wewe mwenyewe unalijua.
Lakini goli la tatu ilikuwa dhidi ya hii klabu yangu pendwa ambayo nimeingia sasa hivi. Goli la pili ambalo ilikuwa tumekosa, timu imetoka kukosa penati, tukatumia counter attack. Ilirushwa kwa kipa, ilikuwa kama ni pasi mbili tu mpaka kuweza kufunga goli. Kwa hiyo ukiniambia magoli matatu naweza kuyaweka hayo hapo.
Shukrani, karibu sana Young Africans. Offen Chikola, jezi nambari ngapi umeichagua? Pengine hii ikawa ni exclusive kwa watazamaji wa TransferTalk.
Jezi nimeamua niendelee nao ile ile jezi niliyotoka nayo kule namba 31, kwa sababu naona ni jezi ambayo imekuwa kama na msimu mzuri kwangu, kwa sababu ndo ni jezi ambayo nimevaa mara ya kwanza. Sikuwahi kuvaa ile namba. Nilivyoenda pale niliamua tu kuivaa namba 31, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kufanya nao vizuri. Kwa hiyo sikutaka kubadilisha, nikasema naenda klabu kubwa. Najua kuna wachezaji wakubwa zaidi, wana namba kubwa ambazo wanazitumia. Kwa hiyo sijataka kujipa pressure yoyote, na nikaamua niendelee na namba yangu ile ile ambayo na imani kwa uwezo wake Mungu na jitihada zangu basi itaendelea kunipa mafanikio ndani ya klabu hii.
Offen, kabla sijakupeleka kwenye swali la mwisho la kuzungumza na wananchi, umeniambia hapo awali kwamba ni ndoto, ilikuwa ndoto yako kucheza katika klabu kubwa kama hii Young Africans. Nikurudishe nyuma kidogo. Nikumbushe wakati unapokea simu ya Offen Chikola unatakiwa kujiunga na Young Africans, ile moment, share na mimi kwa dakika moja na namna ambavyo safari ilikuwa mpaka leo hii tuko hapa.
Haikuwa rahisi na kuamini kwamba kweli mimi naenda kucheza Young Africa. Kama unavyosema ni klabu kubwa Tanzania, na kwa misimu ambayo kama minne mfululizo imelitawala soka la Kitanzania. Kwa hiyo hebu imagine wewe ndo inakukuta hiyo, unafikiria inakuwaje kwamba wameona nini kwangu watu ambao tayari misimu minne wanachukua ubingwa katika ligi hii tunaocheza. Leo hii wanamchukua mchezaji kutoka timu kama Tabora daraja la kati. Kwa hiyo ilikuwa furaha, lakini ni
Simu ilikuwaje? Nielezee ile simu uliyopigiwa ile ilikuwaje, muda gani?
simu nilopigiwa kwanza kabisa ni mshukuru rais wa klabu Engineer Hersi kwa imani yake kwangu, kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza kunipigia simu kwamba bwana Chikola, alitumia lugha ya utani, unatamani kuendelea kucheza timu zako za vichochoroni au unataka lakini simu ile ilikuwa kubwa kwangu, ilikuwa kama naota, lakini mpaka leo nimefika hapa sasa naamini kweli mimi ni mchezaji wa Young Africa. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa, lakini ilikuwa kama naota.
Ilikuwa kama ndoto.
Lakini nimshukuru kwa sababu yeye ameniamini na amenionyesha njia kwamba inawezekana na mpaka mimi nilipo leo hapa.
Chikola, kwa confidence uliokuwa nayo, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utafanya vizuri sana hapa Young Africans.
Amina.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans, tayari wewe umeshavaa uzi wa wananchi, tayari wewe ni mwananchi.
Wananchi nawapenda sana. Wananchi nimekuwa nikiwafuatilia, washabiki ni watu wa maana kabisa, wanaipenda sana timu yao sana. Nimeona kwa mifano, nimejionea pia mwenyewe, nikirudisha nyuma kwenye ile mchezo ambao tulikutana Dar es Salaam hapa, wananchi waliweza kupoteza, lakini kuna baadhi ya wananchi wa jukwaa la kule chini, wakati mechi inaenda kutamatika, walikuwa wananishangilia.
Nikawa najiuliza moment kama hii timu kubwa imepoteza, lakini wananchi wameona wewe ulichokifanya, wameumia kwa timu yao kupoteza, lakini wamekufurahia wewe. Kwa hiyo toka siku hiyo nikajifunza kitu kimoja kwamba ni watu wa mpira. Kwa hiyo mimi nawaomba kwamba wanipokee kijana wao. Nimekuja katika timu yao pendwa, nimekuja kufanya kazi, sijaja kutembea. Kwa hiyo wanipe ushirikiano, najua washaanza kunipa ushirikiano, kwa hiyo na imani mimi nitatoa kila nilichokuwa nacho pindi tu nitakapopata nafasi ya kuaminiwa kwenye jezi hii.
Inshallah.
Asante sana.
Shukran sana, kutakia kila la kheri Chikola.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana wewe ambaye unatazama, bado kuna mengi sana ya kuweza kushuhudia hapa. Hii ni TransferTalk. Kumbuka ni episode ya pili, bado kuna mengi sana kwenda kuyatazama kutokea hapa kwenye TransferTalk. Tuendelee kupumzika. Tukipumzika, tukirejea hapa, lipo jiwe jingine ambalo unakuja kulishuhudia. Ule wakati maalum, ule wakati maridhia, ule wakati wa kutoa vitu chimboni, vitu ambavyo havifahamiki fahamiki kwa urahisi, ndio umewadia sasa. Tuendelee na TransferTalk na mgeni wangu hapa hivi sasa ni meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe. Hapo mwanzo nilikwambia kuna jiwe linakuja kwa ajili ya kuendeleza session inayofuata, na jiwe lenyewe ndio hili limeweza kufika hapa. Ali Shaban Kamwe, karibu kwenye TransferTalk.
Asante sana bana.
Tuko episode ya pili hivi sasa.
Yes.
Bwana, session yako watu wanaipenda. Watazamaji wanavutiwa sana.
Bas tu tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwape pongezi wananchi wote, mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na Watanzania kwa ujumla kwa kuipokea vizuri TransferTalk. Tumeona maoni yamekuwa mengi, wapi tuboreshe na nini, na sisi tunawaambia huu ni mwanzo tu, tuko hapa kuwaletea vitu vizuri na vitakuja vingi vizuri inshallah.
Inshallah. Hapa ametoka Offen Chikola.
Yes.
Chimbo la hadithi zetu na stori zetu ilikuwaje Yanga ikawin dili la Offen Chikola lianzie hapa hapa. Mchuzi unanyoa ukiwa wa moto.
Wa moto. Tuanzie kwa Offen Chikola.
Offen Chikola.
Yes. Sababu hii ndio segment pekee ambayo tunakupa taarifa ambazo hujawahi kuzisikia.
Yes.
Zinapatikana hapa hapa Young Africans. Na ukisikia hapa manake ni taarifa ya ukweli.
Ya ukweli.
Zingine zote hizo ni uongo au uzushi, tunaweza kusema hivyo. Bana, Offen Chikola ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wamefanya vizuri season ya 24-25. Alikuwa anacheza Tabora United na alikuwa na season bora sana. Unajua kwenye ligi yetu kwa ujumla ukiangalia quality ambayo yuko nayo Offen Chikola akiwa anacheza upande wa kulia akiwa anatumia mguu wa kushoto, akisha cut in kuingia ndani. Ushamshuhudia Arjen Robben akiwa anacheza. Sasa ndio, yes, ndio Offen Chikola quality.
Katika prime yake ile. Yeah.
Akishaingia ndani, wewe beki unajua kwamba Chikola ataingia ndani na wewe kipa unajua kwamba atakevu.
Yeah. Eh.
Na unajua atapiga mpira atakuleta sehemu fulani.
Eh.
Kazi ni wewe sasa kumzuia na wewe kipa uende ukadaki hapo.
Eh.
Magoli mengi ambayo ameyafunga ikiwemo goli alitufunga sisi wenyewe Yanga.
Mm.
Offen Chikola anakimbia, ana cut in kuingia ndani, alafu ana kevu mpira kwa nguvu unakwenda kambani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana ambao wamefanya vizuri sana season ya 24-25.
Mm.
Sasa rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said siku moja aliniita na akaniambia kitu ambacho kipo kwenye kifua chake ambayo unaweza ukasema ni kama falsafa, lakini kwenye kifua chake, kwenye moyo wake, dhamira ambayo yuko nayo kwenye kuleta maendeleo kwenye klabu yetu ya Yanga, lakini pia kuleta maendeleo mmoja mmoja kwa wachezaji wa Kitanzania, lakini pia kwa football nzima ya Kitanzania.
Mm. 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 Mm.
Kaniambia hii timu ya Yanga ni timu ambayo sasa hivi ukiangalia demand yake ni kubwa.
Mm.
Mahitaji watu wanawishi vitu vikubwa, watu wanatamani tusajili wachezaji wenye profile kubwa zaidi kutoka wapi, kutoka wapi.
Mm.
Lakini dhamira yake ya ndani akaniambia ni lazima kila msimu nihakikishe nachukua kijana wa Kitanzania ambaye amefanya vizuri aje ajiunge na klabu ya Young Africans. Huyo mchezaji akiwa ameshatushawishi kafanya vizuri, ni lazima tufanye kila jitihada ajiunge na klabu yetu ya Young Africans.
Klabu yetu. Naam.
Lengo ni kuonyesha vijana wa Kitanzania kwamba Ukiweka jitihada, basi mlango wa kuingia Young Africans, yeye akiwa rais wa club, ni mlango uliokuwa wazi.
Uko wazi.
Na umemsikia Offen mwenyewe alipokea simu moja akamchukua. Maana yake ni kwamba ni kiongozi ambaye mbali na demand zote tunazoziona, lakini vision yake kwenye kusaidia vijana wa Kitanzania wenye talent, sio kusaidia tena ndo tuchukue kila mtu, hapana, ambaye wameonyesha kwamba sasa huyu mchezaji anatakiwa aje akue.
Ndo tubebane.
Na uzuri ukicheza Yanga unapata faida nyingi. Mbali na faida hizi ambazo za kimaslahi ambazo watu wengi wanaweza kuzijua, lakini faida nyingine ambayo inaweza kumdevelop mchezaji hapa Yanga utapata training facility nzuri kuliko timu nyingine za madaraja ya kati.
Ndio.
Utapata nafasi ya kuja kufundishwa na walimu wa viwango vya juu kwenye lineup nzuri, kuanzia head coach kuja sijui assistant kuja physio kuja sijui nani, lineup ile imetosha kabisa kwamba ya kumfundisha mchezaji na kumdevelop kimpira azidi kukua zaidi.
Bora, bora.
Lakini la tatu na kubwa, umepata nafasi ya kutrain na kucheza na wachezaji wakubwa ambao inaweza kumsaidia mchezaji huyu kukua zaidi na akawa na manufaa kwa klabu yetu na kwa Tanzania kwa ujumla.
Ndio. Wakubwa.
Mwisho wa siku president akanipigia simu akaniambia, bwana, tayari nimeshakamilisha dili la Offen Chikola na atakuwa mchezaji wa Yanga msimu ujao.
Young Africans.
Nika ujumbe mwanzo unajua kwambia ni kwamba na mashaka mashaka hivi na nini, lakini mara zote sisi huwa tunaamini kwenye project ambayo tuko nayo kama club, na tunaamini project ambayo inavutia wachezaji wengi wazawa kwa maana wa Tanzania na wengine ambao wanacheza nje ya taifa letu la Tanzania. Project yetu inawapa nafasi wachezaji kwa sababu ukirudi nyuma hapo utaona hata season hii ambayo imemalizika tulikuwa tunatoa fursa kwa wachezaji wote kucheza kwenye timu yetu. Tuna mashindano mengi na kila mmoja alikuwa anapata nafasi ya kuonyesha talent yake. Kwa hiyo ukimfuata mchezaji na aina ya ushawishi ambayo yuko nayo president, ni rahisi wachezaji hawa kuona kwamba hii ni project sahihi ambayo naweza kufikia malengo yangu. Ukizingatia pia huku kuna uhakika wa kuvaa medali mwisho wa msimu. Kuna timu ukijiunga mwisho wa msimu unakwenda kubeba lawama, huku unabeba makombe.
Lawama.
Kwa hiyo Offen Chikola akakataa kubeba lawama, akaja kuchagua kubeba makombe.
Lawama. Kubeba makombe.
Kwa hiyo tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu atusaidia 25 26 pia tutaimaliza kubeba makombe mengine.
Inshallah. Ali, sasa huyo ni Offen Chikola, tunafunga faili lake. Tufungue la Zanzibar Greatest, Mudathiri Yahya Abbas. Tupe vya ndani ndani.
Na hapo viko vingi hapo kwa sababu siku moja niliamka asubuhi nikakuta story imeandikwa, sitaitaja jina hiyo timu, imefika 70% kumchukua Mudathiri Yanga. 70% maana yake zimeshavuka nusu kwa nusu, shavuka, zimekwenda nyingine 20, wamepata 70% za kumchukua Mudathiri.
Zishavuka hapo. Mudathiri.
Cha kwanza, kitu ambacho kilifanyika vizuri kwenye analysis yetu, technical bench, uongozi ulifanya tathmini ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba na tukaangalia nani anaweza kuwa na impact kwenye msimu unaofuatia, tukizingatia pia mahitaji ya mwalimu ambayo anakuja nayo. Kwa hiyo Mudathiri alipata tiki kwenye ile daftari lake, kila sehemu alikuwa anapata tiki. Huyu kijana huyu safi, huyu aendelee kwa sababu quality yake, umri wake bado unaonyesha anaweza kuja kuisaidia timu kwa muda mrefu. Sasa kati hiyo inaendelea huku, hawa sasa vimba macho sasa wakaanza kumtafuta Mudathiri. Nakumbuka siku moja Mudathiri yuko Zanzibar, alinipigia simu akaniambia, ndugu yangu, nimefatwa. Na watu walimfuata Mudathiri kishari. Mkataba na hela. Na hela. Nikasema okay sawa. Sasa mimi nikifuatwa mimi naongea na president. Na president bwana muda watu wamezunguka wamemfuata.
Amefuatwa.
President sio anaga pressure. Ananiambia wewe relax. Wewe tulia. Acha nimalize mambo yangu mimi nitamchukua huyo kijana. Basi maisha kaendelea, tukaendaenda. Siku moja tupo Kilimanjaro ile, tumeenda kwenye ile kile icon, yes.
Kill icon.
Muda akanipigia tena. Bwana wewe umekuja wengine. Achilia wale wengine, wamekuja tena wengine. Hawa nao wataka hivi na hivi. Lakini kote huko Mchezaji kama anapata hizo ofa akiwa amemaliza mkataba na anaweza kuwarudishia feedback kwamba kuna hiki kinaendelea, maana yake mchezaji kipaumbele chake cha kwanza ni Yanga.
Ni Yanga.
Kwa hiyo anataka kujua Yanga mnasemaje.
Mna nini?
Bas Mungu akajalia, mimi nilikuwa nafikiri kwa discussion ndefu, unajua ile. Muda akaitwa na president, unataka nini? Mpemba akajimaliza pale, hiki hiki na hiki na akamwambia weka hapo, hiki na hiki na hiki weka hapo, hiki na hiki na weka hapo.
Weka.
Hiyo ni mwendelezo wa falsafa ya rais wetu kuhakikisha wachezaji wazawa pia wanapata thamani. Ndio maana ukiangalia wachezaji ambao wameongeza mikataba wengi, nitakuja kukupa stori zao. Kuna wengine wali negotiate dakika 3. Yaani mtu alikuja hapa kama ndo ushaona nyota ajao usiku, utakachokisema ndo hicho hicho ndo alipokuwa anawafanyia president. Muda wanataka nini? Mimi nataka hivi na hivi na hivi. Saini hapo. Kama ulisahau mwenyewe ukasema kidogo ni shauri lako, unaelewa.
Utajua mwenyewe.
Lakini kama kuna season president ametoa thamani kubwa hawa wachezaji ambao wameongeza mikataba wa Kitanzania, discussion zao hazikuzidi dakika 3. Mtu alikuwa anakuja anasema anachokihitaji, na kwa sababu tumeona mchango wake, tumeona thamani yake kwenye timu, alipewa anachokihitaji.
Okay.
Kwa Mudathir naye alikuja, naye alikuwa amejipanga hapa na mazungumzo marefu, lakini ikawa kidumu ndani ya dakika 3 tu.
Okay.
Mudathir akatoka, akaambiwa muone hapo COO Zayana Abdul, akaenda akasaini. Biashara ikawa imeisha katika namna ambayo Mudathir, unajua aliniita chemba, akanambia leo boss kalewa nini? Unajua ile boss kalewa, kwa sababu unachomwambia boss anapokea tu.
Naelewa, anakubali tu.
Lakini sasa siwezi kuambia, lakini ilikuwa ni falsafa ya president kwamba nataka niongeze thamani ya wachezaji. Kwa hiyo sitaki kufanya discussion ndefu akaona kama tunawabana. Washaonyesha viwango vyao, washaonyesha kuipambania timu, nao wanatakiwa wapate mikataba mipya. Kwa hiyo alichokisema muda alipewa. Yaani alichokitamka tu, president akamwambia saini hapo, nenda kamalize na Zara. Sasa nikuchekeshe. Wakati ametoka sasa tuna discuss pale, unajua inaniambieje? Kuna kitu nimekisahau, nikamwambia nini? Unajua anko, ningebadilisha ile gari ile, ujue ile, ningemwambia pale nibadilishe na ile gari, nikamwambia tu lete, ushachelewa.
Umechelewa mzee wangu.
Kwa maana story ya Mudathir ikawa imeishia hapo, na akawa ameongeza mkataba kwenye klabu yetu, na naamini mashabiki wa Young Africans wamefurahia Mudathir kubaki, na tunaamini kadri TransferTalk inavyoendelea kwenda mbele watakuja kusikia story nyingi zaidi kwa wachezaji ambao wameongeza mikataba na ambao wamejiunga na timu yetu.
Ali, hii tunavyozungumza ni vita yetu ya pili dhidi ya Wavimba Macho, tiki inakuja Young Africans. Bila shaka kwenye TransferTalk zijazo kutakuwa na tiki nyingine nyingi.
Tiki nyingine nyingi. Kubwa tu ni watu wa subscribe Yanga TV na waifollow page yetu mpya ya Instagram ya Yanga Sports Club TV.
Okay.
Wakishaifollow maana yake video zote exclusive za hapa kwenye program yetu tutakuwa tunaziachia kule. Watu wanaziona vizuri na kuenjoy show.
Asante za dhati kwa kweli ambaye umechagua kututazama tangu hapo mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanya hiki ambacho kinaonekana kionekane kwa ukubwa wake, ikiwemo alishika main kamera hii, kamera kubwa unatazama wote wawili hapa. Huyu ni Move Vibe, lakini ambaye ana shoot hiki ambacho nakiona, anayenishoot mimi Alwatan ni William Hezron Shemoka. Kule Instagram andika Shemoka Willy. Kwa Move Vibe andika hivyo hivyo Move Vibe. Na kamera ya mgeni wetu sasa hii hapa, hii kamera ya ALLY Kamwe, huyu ni Frank Mpelumbe aka Dawasa. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati. Nikukumbushe tena mchongo ni ule ule, G-Boost ukitaka kujiboost, lakini pia GSM Water ukikuwa na kiu ukihitaji kuikata mambo yanakuwa vizuri. Director TJ Tonias Jaka, Aman Anderson Kimweri, na Movic tumtaje leo, natoa mahewa tu mpaka COO.
Ndio wote toa mahewa. CEO yupo,
Okay.
director wa website.
Bana, tukutane wakati mwingine wa TransferTalk. Hii ni Yanga TV na mimi ni Alwatan Abdulaziz.